Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa, asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aan taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta waxay ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto usii wataan, laakiinse aan bixinno digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan lasoo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u taxsiidaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha hawa wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msiwe na wasiwasi. Kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi. Na sasa naomba seneta wetu Bwana Sifuna aje kuzungumza nanyi. Karibu sana. Na wacha nimshukuru Seneta Sifuna tangu mauaji haya yalipojitokeza amesimama na watu wa Eastleigh, amesimama na watu wa Kamukunji, amekwenda mpaka kwenye mochari kuangalia kuwapa pole watu waliopatwa na matatizo haya. Leo tumekwenda kwenye Inspector General wa polisi Bwana Kanja ambaye tulimwona na ametuhakikishia kwamba upelelezi unaendelea na yeye atazungumzia zaidi. Namshukuru kwamba amekuja kuwa nasi sana. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Yusuf. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa vile ambavyo umeambiwa, mimi naitwa Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza jana, tumekuwa katika City Mortuary na kusema kweli, ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao